Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wajumbe wa chama cha AfD nchini Ujerumani wamekataa hoja ya kulaani rais wa Urusi Vladimir Putin kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Chama hicho kikuu cha mrengo wa kulia cha Ujerumani kimepiga kura dhidi ya kuwakosoa wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine. Kadhalika ni kutokana na kile kilichotajwa na serikali ya Ujerumani kwamba wanapaswa kumlaani rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na majeshi yake, na kwamba kile kilichotokea ni sababu ya Urusi ndio imesababisha kutokea kwa vita huko nchini Ukraine. Na wakati huu chama hicho cha mrengo wa kulia cha mbadala kwa Ujerumani AfD kinapiga kura kwa wingi kupinga kuijumuisha Urusi katika nchi ambazo zinapaswa kuwekewa vikwazo. Chama hicho kimepiga kura kwa wingi kupiga kujumuisha katika ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2025 kulani rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu mzozo wa Ukraine. Wajumbe hao walikusanyika kwa mkutano huko Riesa, Ujerumani siku ya Jumamosi ya Januari 11 ili kuamua juu ya jukwaa la uchaguzi wa haraka wa wabunge ambao utafanyika mwezi ujao. Albrecht Glaser, mwanachama wa Bundestag, alipendekeza kuishutumu Urusi kwa kushindwa kuwalinda raia nchini Ukraine na kusema kwamba AfD inapaswa kulaani tabia za rais wa Urusi, na kwa mara nyingine tena akatoa wito kwa pande zinazozozana kupendekeza kusitishwa kwa mapigano mara moja na kufanya mazungumzo ya amani. Lakini kulingana na AfD kupitia kituo cha habari cha NTV, asilimia 69 ya wajumbe walipiga kura kukataa hoja hiyo, wakisema kwamba rasimu ya programu iliyoidhinishwa na uongozi wa chama inatajwa kwa ufupi mzozo huo ikisema vita vya Ukraine vimevuruga utaratibu wa amani wa Ulaya. Rasimu hiyo inaripotiwa kusema kwamba AfD inaona mustakabali wa Ukraine kama taifa lisiloegemea upande wowote nje ya NATO na Umoja wa Ulaya na inataka kurejeshwa kwa biashara iliyozuiliwa ya Urusi. Hata hivyo, AfD inaamini kwamba vita nchini Urusi vimesababishwa na mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani. Na lau Marekani isingepeleka silaha wala Ujerumani na mataifa mengine yasingepeleka silaha, ni wazi kusingetokea vita hivyo na pengine kungekuwa na amani Ulaya nzima. Viongozi wa AfD pamoja na chama hicho kinaonekana kwamba kinaunga mkono upande wa Urusi na wanapinga juu ya mali za Urusi kuzuiliwa katika maeneo ya Umoja wa Ulaya. Chama cha AfD kinachojulikana kwa msimamo wake wa kupinga uhamiaji ni chama cha pili kwa umaarufu nchini Ujerumani kulingana na kura za maoni. Chama hicho kwa mara nyingine kimekuwa kikishutumiwa kwa kuiga simulizi za Urusi kuhusu mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Chama hicho kimekataa lebo ya pro-Russian, kikisisitiza kuwa kuendelea kuunga mkono kijeshi Kiev na vikwazo vya kibiashara vya Urusi na mauzo ya nje ya nishati ni kinyume na maslahi ya taifa la Ujerumani. Wakati wa mazungumzo ya hivi majuzi na bilionea wa teknolojia Elon Musk, kiongozi mwenza wa AfD Alice Weidel alisema kuwa Umoja wa Ulaya umeachana na juhudi za kidiplomasia kwa ajili ya makabiliano hatari na Urusi. Mgogoro huo unaweza kuongezeka kwa wakati mkubwa kuelekea mabadilishano ya nyuklia, alionya. Uchaguzi wa mapema uliitishwa baada ya muungano wa vyama vitatu tawala nchini Ujerumani kuporomoka mwishoni mwa mwaka 2024 kutokana na kutofautiana kuhusu bajeti. Mtazamaji wa The World News, hayo ni maono ya chama cha AfD nchini Ujerumani kikiamini kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hapaswi kuwekewa vikwazo na wala si wakati wa kumlaani Putin kutokana na vita vinavyoendelea huko Ukraine. Lakini pia kuzuiwa kwa biashara za Urusi ni kitendo ambacho kinazidi kusababisha hali ya uchumi mbaya kwa mataifa ya Magharibi na ni jambo ambalo halifai, kwani ipo siku rais wa Urusi Vladimir Putin atazuia mali za watu wa Magharibi na hii itakuja kusababisha hali ngumu zaidi ya uchumi katika mataifa ya Magharibi. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.